Sawa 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 sawa, wakati ndio huu, mazungumzo ndio haya, kikao ndio hiki, kikao na Sauti ya Wanawake, Sauti ya Wanawake, ambapo tunaangazia tu maswala mbalimbali yanayokumba wanawake na inakuwa nzuri. Lakini pia nimekuwa nikiwaza, umeona cases za kidnapping zimekuwa nyingi sana, cases za especially watoto, watoto, our daughters wanakuwa kidnapped na unashangaa ni kitu gani hiki kinafanyika. Lakini kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza, hebu tuongee wanawake, nimekuwa nikijiuliza imekuwaje ya kwamba wewe kama mwanamke unaweza ukaparticipate kwa kukidnap mtoto wa rafiki yako mpaka unamuua. Mambo ambayo yanafanyika, sio kama uliona hiyo story ya Kitengela. Na mambo mengi tu ambayo yanafanyika, unapata na hata wachana hata na mambo ya kuwa, unakuja unapata mpaka mama ameingia hospitali, ameiba mtoto tu, mtoto ndo amezaliwa tu, mama umeiba mtoto ukaenda naye. Na mambo mengine yanafanyika, ni mama ni rafiki tu yako tu, unashangaa gai, huyu amekuja akanibia mtoto, hao nao uliingiwa na nini? Yaani kitu ambacho ninajaribu kusema ni kwamba wanawake ni watu ambao tuko na emotions, watu ambao tuko na ile woye. Unajua, yani Mungu ametupatia ile roho ya huruma. Roho ya huruma kwa wanawake ilienda wapi? Eti leo utafanyia mwanamke mwenzako kitu cha kumuumiza, umuibie mtoto akiwa mchanga, uende ukidnap mtoto wake, umfanyie maneno, and you know very well huyu ni mtoto ambaye ninajua, mama yake ninamjua, ni marafiki zangu. Utu kwa wanawake ulienda wapi? Macho ya huruma, moyo wa huruma kwa wanawake ulienda wapi? Imekuwaje ya kwamba wewe kama mwanamke unakosea mwanamke mwenzako, yani unamwacha na kidonda, kidonda cha kupoteza mtoto, kidonda cha ndoa kuvurugwa, yani kidonda kikubwa. How do you sit down and just like nothing has just happened? Hakuna kitu kikubwa. Mimi ninaomba wanawake, ninaomba wanawake, tumeumbwa tukiwa na huruma nyingi sana. Usitake kumuumiza mwanamke mwenzako hivyo. Actually usitake kumuumiza yeyote, lakini because ya mazungumzo haya Sauti ya Wanawake, usitake kuona mwanamke mwenzako akilia na wewe ndio umesababisha hayo machozi kwa watoto wake, kwa ndoa yake, kwa yeye mwenyewe, inakuwa mbaya. Mungu atusaidie. Kuwa na wakati mwema.